Shalom shalom, tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano nzuri ambayo Mungu ametupa, ikiwa ni asubuhi kabisa kwenye kipindi chetu cha asubuhi cha Morning Glory, tukiwa hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu na kumkaribisha Mungu kwa ajili ya siku yetu njema ambayo ametupa asubuhi ya leo. Tunapenda kuwakaribisha wote ambao mnatuangalia kutoka online, Dar es Salaam, Dodoma, dunia nzima, ungana nasi katika kipindi cha maombi na kupokea baraka kwa ajili ya siku nzuri kabisa ya Jumatano. Baba, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante umetuamsha vizuri na salama kabisa. Asante kwa kutupigania pale ambapo Mungu kuna mishale ilikuwa inakuja lakini wewe ukaitengua, ukatupa uzima, na leo tuko na afya. Tumekuja asubuhi mbele zako katika madhabahu yako tukisema asante Roho Mtakatifu, anza nasi asubuhi ya leo. Tamalaki katika maisha yetu asubuhi ya leo, ukatupe nguvu mpya asubuhi ya leo. Tunasema asante Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako sisi watoto wako tukiomba utusamehe, tukiomba uturehemu kabla hatujaleta mahitaji yetu mbele zako, kabla hatujakamilisha sala zetu mbele zako. Tunaleta Bwana mbele yako tukisema tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu kwa yale makosa ambayo tumefanya, ambayo kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Kwa damu ya Yesu ipite tutakase, ipite utakase fahamu zetu, itakase macho yetu, itakase masikio yetu, itakase mikono yetu, itakase miguu yetu siku ya leo, ili tutakapokwenda kuanza na wewe e Bwana, malango yetu yakawe wazi kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa ile damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani, ambayo ilibeba mashtaka yote, ikaondoa mashtaka yote, ili kusiwe na pingamizi chochote ambacho utataka kutubariki nacho asubuhi ya leo na ukaona kwamba kuna mashtaka e Bwana. Tunasema asante kwa ajili ya ile nguvu ya msalaba ambayo ilikusanya hayo mashtaka, ilikusanya hayo madeni, ikaleta hapo msalabani na ukatusamehe. Ndivyo ambavyo tunaishukuru na kusema Mungu asante kwa ajili ya kuturehemu. Rima jibrehedebo sahadabasika keramande rebo shanta ramasa mandaya manda koraba jiketerebo sika taya manda kibrahadebo sika. Asante Baba kwa kuturehemu, asante kwa kutusamehe, asante kwa kutuuisha, asante kwa kutupa nafasi nyingine asubuhi ya leo. Asante Mungu uliye hai ambaye kupitia msamaha wako, kupitia rehema zako unaturejesha kwa upya. Asante maana asubuhi ya leo unakwenda kurejesha hizo afya zetu kwa upya. Asante asubuhi ya leo unakwenda kurejesha hizo nguvu zetu za kukuomba, kukuabudu kwa upya. Asante asubuhi ya leo e Bwana unakwenda kurejesha ule upendo ambao uliondoka. Riba jibreke derebo shantaramanderebo kora rapa zeke debo zakataya rima zibrekedia manderebo shandarabakota kebra hadebo shikataya manda kibazikataya. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, ukawe na sisi, usituache kwenye kazi zetu, usituache kwenye biashara zetu, usituache kila ambapo tutakuhitaji Bwana, usituache Roho Mtakatifu, ukatusaidie, ukatushauri, ukatushike mkono, ukatupeleke, ukatusaidie, ukafanye vile ambavyo tunatakiwa kwenda kufanya. Rapa zibre debo shikataya manda rima zibre kederebo somojika kebra hadebo sikataya manda kiprakanda mazambra debo zikataya. Roho Mtakatifu, wewe uliye rafiki, wewe uliye msaidizi, ukatusaidie changamoto yoyote ambayo itainuka siku ya leo ya Jumatano. Mungu uliye hai, ukatusaidie hiyo mitego ambayo watatutegea kwa namna yoyote, ukatuvushe. Ripa zibrekedebo jataramanda koria manderebo sanda koria manda. Sisi watoto wako tumeamua kukutumikia wewe, tumeamua kukutumainia wewe, tumeamua kuanza na wewe asubuhi ya leo. Ripa zikataya manderebo sanda kibredebo jikataya manda rapa karaba zibredebo zika keti bazi brahade kora manda rabasaka. Tumaini letu linatoka kwako Bwana, nguvu zetu zinatoka kwako e Bwana, tegemeo letu linatoka kwako e Bwana. Ripa zaka daya manda korima zikataya manda. Wako ambao tumaini limeisha, tumaini limeisha kabisa, lakini huko e Bwana iko nguvu ya msalaba ambayo asubuhi ya leo inarudisha hilo tumaini, asubuhi ya leo inarudisha hilo tumaini. Ripa kariba.
Zibredi bozika. Wako ambao wamekata tamaa, wako ambao wamekata tamaa. Ripa zebredebo shika tayamanda. Neno lako linasema Mungu yu katikati ya wale ambao ripa zeka manda bazibo zibazika kebredebo zika taya, na Mungu anawasaidia wale waliopondeka mioyo, wale ambao wamekata tamaa. Ripa zika ndara bajika tayamanda koriba zibredebo zaka dayamanda kiba zabradibo zaka. Ungana nasi asubuhi ya leo, we ambaye umekata tamaa, we ambaye umekata tamaa, we ambaye ripa zeke debo zikataya, kila ambacho unakishika akifanikiwi, kila ambacho unakishika akizai matunda, asubuhi ya leo rapa zeka dayamanda kiba zikataya, kila kata tamaa, kila ambaye amekata tamaa auishwe kwa upya, auishwe kwa upya asubuhi ya leo, auishwe kwa upya asubuhi ya leo. Rapa zebre debo jika daya mande debo kora ripa kada bazabra debo koria manda ripa zeke debo jaka dia mande debo kota. Kama kuna nguvu ya giza yoyote imesimama hapo katikati kwa ajili ya kukukatisha tamaa ili usienende njia ambayo Bwana anataka, kwa jina la Yesu inaachia asubuhi ya leo, inaachia asubuhi ya leo, inaachia asubuhi ya leo, na unakwenda kwenye ile njia ambayo Bwana anataka uende. Rapa zekerebo zaka daya manda ripo korobo jika tara mande rebo saka kebre debo zika ndara bakora mande bagibo diba rapa pa debo kota manda. Maana Mungu yuko katikati yetu, hatutotetemeshwa, maana Mungu atatusaidia asubuhi na mapema. Ndivyo ambavyo Zaburi inasema, rapa kora manda rabasika, hatutotetemeshwa, Mungu atatusaidia asubuhi na mapema. Ndivyo ambavyo tunamuita huyu Mungu ambaye atatushikilia, ambaye atatusaidia, ambaye atatukumbatia, ambaye atatupeleka kwenye ile kusudi ambayo tunatakiwa kulifanya asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. Rapa jeke debo zabre de kora ripa kada bazoka taya. Yuko Mungu, yuko Mungu, hautotetemeshwa. Hiyo hofu inaondoka, hiyo hofu inaondoka asubuhi ya leo. Huo uoga unaondoka asubuhi ya leo. Hayo mashaka yanaondoka asubuhi ya leo. Huko kutokuamini kunaondoka asubuhi ya leo, maana neno lake linasema Mungu yupo katikati yetu, yupo katikati yetu, hatutotetemeshwa. Mungu atatusaidia na anakwenda kutusaidia asubuhi ya leo, na anasema asubuhi ya leo ambayo ni mapema mno, rapa zika raba zibre de bokora ripa zabre de bojika daya korobo sika taya. Kwako Mungu upo msaada, kwako Mungu upo msaada. Hizo hofu zinaondoka asubuhi ya leo, hayo mashaka yanaondoka asubuhi ya leo, huo wasiwasi unaondoka asubuhi ya leo, huo uoga unaondoka asubuhi ya leo. Unakwenda kufanya lile kusudi la Mungu ambalo anataka ufanye asubuhi ya leo. Rapa zeka daya manderebo sata yebredebo jika daya manderebo kora ripa zeka daya manderebo sika. Kila sauti ambazo zinasema hautoweza, zinasema utafeli, zinasema utashindwa, kwa jina la Yesu ninanyamazisha hizo sauti kwa mamlaka ya jina la Yesu, maana Mungu yuko katikati yao. Mungu yuko katikati, Mungu yuko katikati kukusaidia. Hizo sauti zinanyamaza, hizo sauti zinanyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu hizo sauti zinanyamaza. Huko kukata tamaa kuna bow down kwa jina la Yesu. Ripa zebre debo sakata ya manda rapa karabasika, kwa sababu Mungu yuko katikati yako asubuhi ya leo. Mungu yuko katikati yako asubuhi ya leo, na hayupo katikati tu kukaa, yupo katikati kwa ajili ya kukusaidia kwa hiyo changamoto unayopitia, kwa hiyo changamoto unayopitia, kwa hiyo changamoto ya kukosa wateja katika maduka yako unayopitia, kwa jina la Yesu leo anasimama, leo anasimama katikati ya huo mlango, analeta hao wateja, analeta hao wateja, anaondoa hizo roho za chuma ulete, anaondoa hizo roho za chuma ulete kwa jina la Yesu. Leo Mungu yuko katikati, yuko katikati kukusaidia kwenye hiyo interview unayoingia kufanya, kwenye hiyo interview unayoingia kufanya, Mungu yuko katikati kukusaidia. Rapa jike derebo janda la bakora rapa kara bazabra debo Kora ripo kora basika. Wewe amini katika hiyo safari unaenda, Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Maadamu umeamua asubuhi ya leo kumkabidhi njia zako, maadamu umeamua asubuhi ya leo kuanza na yeye, maadamu umeamua asubuhi ya leo kumwambia wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio tumaini langu, wewe ndio utakayenishika mkono, wewe ndio utakayeniongoza. Yupo katikati yako kukusaidia, yupo katikati yako kukusaidia. Rapa zekerebo janda rabakora riba dibrekerebo zikandaya yesekebo zakadabakoda rapa korobosika. Wako ambao leo wanaingia katika hizo hospitali, Mungu yuko katikati, Mungu yuko katikati kubadilisha hayo majibu, Mungu yuko katikati kukuponya, Mungu yuko katikati kufuta hizo ripoti mbaya. Rapa zekerebo jataramanda ripa karabasoka daya. Sisi tumeamua kumtumaini Bwana asubuhi ya leo, kumtumaini Bwana asubuhi ya leo, kumtumaini Bwana asubuhi ya leo. Rapa zeka daya manda, maana wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Rapa zeka daya manda ripo korobo jika daya manda. Maadam yuko katikati yangu, maadam yuko katikati yako, hautotikisika, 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 hautotikisika. Rapa karabazika. Watajaribu kukutikisa upande huu, yupo katikati yako atakurudisha. Watajaribu kukutikisa upande huu, yuko katikati yako atakurudisha. Watajaribu kukurudisha nyuma, yupo katikati yako atakurudisha. Rapa zekerebokori amanda rapa karabasaka ripazika. Amesema leo yuko katikati yako kukusaidia asubuhi ya leo, kukusaidia asubuhi ya leo, kukusaidia asubuhi ya leo, ili ile assignment aliyoweka kwa ajili yako Jumatano ya leo ukaifanye kwa ukamilifu, ukaifanye ukiwa na ujasiri, ukaifanye ukiwa unajua kabisa Mungu yupo na jicho lake linakuangalia, na jicho lake linakuangalia. Rapa zekerebo janda rabakora ripa zekerebo zikandaya keriba jikadaya manda rapa baba di brekedebo zaka ripa korobo saka taya manda rama mama zika dia manda. E Bwana, tusaidie asubuhi ya leo. E Mungu uliye hai, saidia watoto wako asubuhi ya leo, wategemeze watoto wako asubuhi ya leo. Ora pazika, wakaone furaha ya wokovu, wakaone furaha ya kukutumikia wewe, wakaone furaha ya kukiri jina lako, maana umesema kwa jina lako, kwa jina lako hizo nguvu za giza zinaondoka, kwa jina lako hayo magonjwa yanaondoka asubuhi ya leo, kwa jina lako huo ukame unaondoka asubuhi ya leo, kwa jina lako hayo mapooza yanaondoka asubuhi ya leo. Rapa zeka raba zibredebozika kebradebo sakataya, kwa jina lako hizo chuki ofisini zinaondoka asubuhi ya leo. Rabababa jekadaya ripa karamanderebo sakadaya ribredebo korabasikataya. Lipo tumaini asubuhi ya leo mpendwa, lipo tumaini. Wewe anza na Bwana, wewe anza na Mungu aliye hai, yuko kukusaidia, yuko kukusaidia baba yako, yuko kukusaidia. Raba jekederebo kora manderebo kora ripa zekadaya, maana wewe umeamua kumlilia yeye Bwana. Ripa sikataya asubuhi leo Bwana, ripa zekadabakora ripa zikadaya, na hatoacha machozi yako yageuzwe, hatoacha machozi yako e Bwana, atakusaidia, atafuta hayo machozi, anafuta hayo machozi, anafuta hayo machozi, anafuta hayo machozi, anarejesha amani kwenye familia, anarejesha amani kwenye hiyo ofisi, anarejesha amani kwenye hiyo kampuni, anarejesha amani kwenye hiyo biashara, anarejesha amani kwa hao watoto wako. Ripa kerebo sandara bakora, anarejesha amani kwenye hiyo ndoa, anarejesha amani kwenye hayo mahusiano. Asubuhi ya leo, wewe ambaye umeamua kumtumainia Bwana, umeamua kumkimbilia Bwana, ripa zeka raba zika korobo jika debo zaka kebadebo koria manda. Nasi tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ripa kada basoka, maana siku itaisha tukiwa na furaha, tukiwa na amani, Tukiwa tumepata vile vitu ambavyo vinatakiwa tuvipate siku ya leo. Wale ambao wanalipwa wanatakiwa kulipwa madeni watalipwa, wanaotakiwa kuwalipa wao watawalipa kwa urahisi sana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa sababu Mungu yupo katikati yako asubuhi ya leo. Mungu yupo katikati yako asubuhi ya leo. Hata maamuzi ambayo utaamua, jua Mungu yupo katikati yako asubuhi ya leo. Hata njia ambazo utatembea, jua Mungu yupo. Utaenda sehemu ambayo Mungu anataka uende asubuhi ya leo. Rababa jikederebo koria manda yebredebo zikadara manderebo saka korobo jikedebo zata ke bahada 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 yepaziko robo kora manda yebredebo zikataya manda rapakara manderebo saka. Baba, tunasema asante kwa ajili ya haya mapambazuko mazuri sana. Tunasema asante, tunakukabidhi mioyo yetu, tunakukabidhi nafsi zetu, tunakukabidhi masikio yetu, tunakukabidhi macho yetu, tukafanye sawasawa na mapenzi yako, tukaenende sawasawa na mapenzi yako, tukaenende sawasawa na mapenzi yako. Raba zibredebo zabrahada ripo korobo jikadaya manda. Yes Lord. Endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube Reality of Christ Dodoma. Mungu amesema leo atakuwa katikati yenu, atawategemeza, atakusaidia, hatakuacha. Kuna kundi lingine limekuwa linapeleka maombi mbele za Bwana, unadhani Mungu amesahau kwamba huwa unaomba. Asubuhi ya leo Mungu anasema hayo machozi yako ameyasikia. Hayo machozi yako ameyasikia asubuhi ya leo. Rapa keraba jikataya manda ripa karaba zobredebo sakataya. Hayo machozi yako ameyasikia asubuhi ya leo. Kile ambacho umekuwa ukimuomba Mungu kwa muda mrefu, amesikia machozi, amesikia hayo machozi yako, amesikia hayo machozi yako, na leo unakwenda kuona huo ukuu kwenye maisha yako. Raba zibredebo zakadaya rapa karaba zikataya manda. Leo unakwenda kumuona Mungu wazi wazi akikusaidia, wazi wazi akikujibu, wazi wazi ukikamata ile ahadi ambayo amekuahidia. Rapa karaba zibre debo zaka ripa jeke debo zikataya rapa karaba soka. Wewe ambaye umeamua kumtumainia Bwana, hujataka kutumainia waganga kama watu wengine, hujataka kutumainia marafiki kama watu wengine, umeamua kwanza kumtumainia Bwana, umeamua kwanza kumtumainia Bwana. Ndio ambao Mungu asubuhi ya leo, ili kundi la pili anaenda kuwajibu, yeye anatokea wazi wazi kwenda kuwajibu, kwenda kuwapa hivyo vitu ambavyo umekuwa ukimuomba baba yako kwa muda mrefu, umekuwa ukimuomba baba yako kwa muda mrefu. Rababa jekerebo zandarabakora yekandarabasikandarabakora yebredebo sikataya manda korobo jikataya manderebo kora ripa karaba sokataya. Ondoka ukafanye kile kitu ambacho ulishindwa kufanya kwa muda mrefu. Ondoka ukafungue kile kitu ambacho ulishindwa kukifungua kwa muda mrefu. Ondoka ukapeleke hiyo project ambayo uliifungia kwenye hilo kabati kwa muda mrefu. Ripa zeka daya manda. Amekusikia babako, amesema inuka, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende ukafanye hiyo interview, usiwe na hofu. Inuka uende ukapeleke hiyo posa, usiwe na hofu. Inuka uende ukapeleke hiyo mahari, usiwe na hofu. Rapa baba zebre debo zaka ripa debo kora mande debo sika ropo korobo zadala bakora ripa kara. Inuka ukaiseme ile kweli kwenye familia yako, ile kweli ambayo inatoka kwa Bwana, ile kweli ambayo imebeba wokovu. Inuka uende, inuka uende. Rapa zeka raba zibra ripa jeke debo kora manda ripa karaba zeka taya manda. Inuka, iko nuru inakusubiria, iko nuru kwa ajili yako, iko nuru kwa ajili yako. Rapa bazika dara manda rabasika rapa kora mande debo saka. Na wafalme wako kuijilia, wako kuijilia, wako Ya hiyo nuru, hiyo neema ambayo imewekwa kwa ajili yako, wapo ambao wanaitamani. Nenda kaongee, nenda kafanye, nenda katekeleze shauri la Bwana asubuhi ya leo. Rababajekederebozaka ropokorobozimbredebozika, usiogope, nenda, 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 nenda. Rababababajata yekandarabasoka dayamanda robokoroboziba diba diba, na mataifa yataijiria nuru yako, na mataifa yataijiria nuru yako, na wafalme, na wafalme, na wafalme. Rapakarabasika, kila ambacho Mungu amekusema ufanye, wako watu wanakisubiria, wako watu wanakisubiria, ni wewe kwenda kufanya. Inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende. Hiyo bidhaa inasubiriwa, inuka uende. Huo ubunifu unasubiriwa, inuka uende. Huo utumishi unasubiriwa, inuka uende. Rababajikadaramanda ropokorobozibredebozika ropokorabakorabadebodiba ripakarabazaka diamanda ramamamazika diamanda ripadebo zobredebo kora. Inuka uende, inuka uende asubuhi ya leo, inuka uende asubuhi ya leo. Rapakarabasika taya rapa baba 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 baba. Wapo wafalme ambao wanaijilia mwanga wa kuzuka kwako. Utakapotokea mwanga upo, neema ipo, nuru ipo, itakupeleka, itakupeleka, itakushainisha. Wewe inuka kafanye, wewe inuka nenda, usiogope, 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 usiogope. Rapa kerebo zika taya manda robo korobo jika derebo sika ye kandara basika daya manda robo korobo zobre debo zibra. Nenda kafanye, nenda kafanye, nenda kapime upya huo ugonjwa ambao umekuwa ukikusumbua. Nenda kapime, nenda kapime. Rapa badebo kora manda yobredebo zika taya manda rapa karamasika. Hiyo project ambayo umeikataa, kaandike kwa upya, nenda kaandike kwa upya, nenda kaandike kwa upya. Rapa zeka raba zobra yobredebo zika ndarabakora ripa zeka daya. Maana lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini. Ripa karaba zebre debo zika ribadebo kora manda korobo zika ndara masanta kera bazaka daya manda orobo jata ya manda. Baba, tunasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, maana nuru yako imetuangazia na tunakwenda kupata na kuishi katika lile kusudi ambalo umetuahidia.
Baba, asante kwa kutupa neema nyingine ya kutupa nafasi nyingine tena, tukiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 5, tukiwa tunakaribia kabisa nusu ya mwaka mwingine ambayo Mungu imekupendeza uweze kutupa. Na sisi Baba, asubuhi ya leo, kabla ya kuanza kazi zozote, ya kuanza shughuli yoyote, tumeona Baba tuweze kuja mbele zako na moyo wa shukrani. Wako ambao sasa hivi wanatembea kuelekea kwenye makazi yao, kwenye ofisi zao, Baba watie nguvu wanapokuwa wanatembea njiani. Ile hofu waliotoka nayo nyumbani wasiingie nayo katika ofisi zao. Wako ambao wanaelekea kwenye biashara zao asubuhi ya leo, Baba, wengine wanawaza kushindwa, wengine wanawaza biashara yangu inaenda kufa. Baba, watie nguvu, wasiwaze kushindwa, kwa maana Mungu hujatuumbia roho ya hofu, hujatuumbia roho ya hofu. Hatuna roho ya hofu. Umetuagiza tukuogope wewe peke yako. Hofu ya Mungu ndiyo ijae ndani yetu, na sio hofu za wanadamu, sio hofu za biashara, sio hofu za maisha. Hizo hatujaumbiwa nazo. Tuna hofu moja, kukuogopa wewe peke yako. Baba, watie nguvu asubuhi ya leo wale ambao wanatafuta ada kwa ajili ya watoto wao, Mungu kawafanikishe. Wale wanaotafuta breakthrough kwenye maisha yao, Mungu kaonekanie. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo, amen.
Basi ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa, ikiwa kabisa leo tarehe 10 ya mwezi wa 5, ambayo imempendeza Mungu tuwe pamoja tena kwenye kipindi chetu cha asubuhi njema, asubuhi yenye utukufu, ili tuongee na Mungu, tukabidhi wiki yetu, tukabidhi juma letu, siku zetu, kabla tujaanza kufanya chochote, kwa sababu Mungu anapenda kuongea na watoto wake kila itwapo leo. Na Baba ametupa neno kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Yohana 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mstari wa mwisho wa 5 anasema, mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Kichwa chetu kinasema, ijue sauti yako. Ijue sauti yako. Kila mwanadamu katika hii dunia ana sauti yake. Kila mwanadamu katika hii dunia sauti yake haifanani na sauti ya mtu mwingine. Zinaweza zikaendana, lakini kila mtu alivyoumbwa kwa utofauti. Kama vile ambavyo tunatofautiana katika vimo, tunatofautiana katika maumbile, tunatofautiana katika mtazamo, tunatofautiana katika mikono, tunatofautiana katika miguu na sehemu zingine, ndivyo hivyo hivyo sauti zetu zinatutofautisha. Na wataalamu wanaenda mbali zaidi, wanasema sauti zipo katika frequency. Hizi frequency zetu zinatofautiana. Kwa hiyo katika sauti yako kuna watu walioumbiwa kuisikia sauti yako. Na ndiyo maana ukiwa mzazi kwenye nyumba, hata kama uko umbali wa kilomita 5, watoto wanaijua sauti ya baba yao. Watoto wanajua kabisa baba anakuja. Na mgeni akija kugonga mlango, akianza kusema hodi, watoto watajua huyu ni mgeni ama huyu ni mzee wa kwenye nyumba, ingawa ni sauti ile ile. Ni kwa sababu gani? Sauti yako kuna watu ambao wanaijua na kuisikia. Na wanaoisikia sauti yako ni rahisi sana kufuata maelekezo yako. Ni ngumu kufuata maelekezo ya sauti usiyoifahamu. Ni ngumu kupokea maagizo ya sauti usiyoijua. Lakini yeyote anayefuata maagizo yako anaijua sauti yako. Biblia yangu inaniambia hivi. Yesu akawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Huyu ni Yesu anasema hivi, jamani, kuna mlango ambao watu wanatakiwa kupita. Kuna mlango ambao mtu ameandaliwa kwa ajili ya huo mlango, na huo mlango ukiingia utakuwa umeingia sehemu sahihi ambayo unatakiwa kuingia ndani ya nyumba. Ingawa nyumba ina sehemu nyingi za vitu vingine kupita, lakini wewe mwanadamu umeumbiwa upite katika mlango. Mlango una madirisha, mlango una paa. Nyumba ina madirisha, nyumba ina paa, nyumba ina mlango, nyumba ina sehemu zingine za wazi, zile sehemu za ventilation. Wadudu wanaweza wakapita katika hayo matondo. Hewa inaweza ikapita katika madirisha, lakini kwa mwanadamu ameumbiwa apite katika mlango. Ukipita sehemu nyingine, waliokuwepo ndani wataanza kuwa na wasiwasi na wewe. Imekuwaje umeacha sehemu sahihi ukapita sio sehemu sahihi? Yesu anasema hivi, yeyote atakayeingia katika zizi kupitia mlango, huyo ndo mwenye zizi. Yeyote atakayeingia kupitia kwenye huo mlango, huyo anaijua hiyo nyumba. Hakuna mlango unaofanana na dirisha, hata kama vipimo vinafanana. Hakuna mlango unaofanana na dirisha. Namna mlango ulivyotengenezwa ni tofauti na dirisha lilivyotengenezwa. Namna matumizi ya dirisha sio matumizi ya mlango. Kwa hiyo Yesu anasema yeyote atakayeweza kuingia kwa kupitia mlangoni, huyo ndo mwenye zizi. Lakini yeyote atakayetumia nje na mlango, akitumia dirisha, akatumia sijui kwenye kichaka gani, kwenye uwazi gani, huyo anaitwa ni mnyang'anyi. Maanake nyingine ni hivi, kila mtu ametengenezewa nyumba yake, kila mtu ametengenezewa sehemu yake, na anaijua sehemu yake hana haja ya kutafuta mlango ulipo, anaujua mlango uko hapa. Kwa maana nyingine ni hii, kama umeumbiwa kwenye eneo la biashara, unajua namna ya kuingia kwenye biashara. Wote tunawezekana tukawa ndani ya biashara, lakini wako waliopita katika mlango na wako walioingia katika dirisha. Tutawajuaje hawa wameingia kwenye dirisha na hawa wameingia kwenye mlango? Tutawajua kutokana na response ya biashara. Namna biashara itakavyokuwa unaifanya, namna utakavyokuwa unaiendesha, tutajua kabisa wewe katika hii biashara, katika hii nyumba ya biashara, uliingia kupitia mlangoni ama uliingia kupitia dirishani. Biblia inaendelea inasema hivi, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Maana nyingine, aingiaye mlangoni anajua anachokifuata ndani, na walio ndani wanamtambua. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmiliki anapita sehemu iliyo sahihi. Lakini ikitokea wamemkuta mtu ndani hajapita katika mlango, waliokuwepo ndani wale kondoo wataanza kujiuliza maswali, huyu sio mwenye zizi lake, huyu siye bwana wetu, hatumtambui kwa sababu sisi kwa historia anayetakiwa kutuongoza anatakiwa kupita katika ule mlango. Maana yake inawezekana ukawa umebahatika kuingia katika zizi la biashara, lakini haukupita katika mlango wa biashara. Waliokuwepo ndani ya biashara ambao ni wateja wako wataanza kujiuliza, kwa nini biashara kwako unakuwa una malalamiko? Kwa nini una maneno mabaya? Kwa nini hauna ukaribisho mzuri? Wataanza kujiuliza, huyu hii biashara ni ya kwake au ameilazimishwa kuifanya? Ni kwa sababu gani? Anaijua biashara amepita katika mlango, lakini wewe hujautumia huo mlango. Manake sio kila mlango unaofunguliwa umewekwa kwa ajili yako. Hapana. Ukiulazimisha kuingia kwenye mlango ambao sio wa kwako, kuna vitu ndani vitakugomea. Anaingia kwenye mlango ulio sahihi, kondoo ndani wanaijua sauti yake. Anayefanya kitu kilicho sahihi, biashara inatambua sauti yake, wateja wanatambua sauti yake. Halazimishwi kwenda ofisini asubuhi. Ni kwa sababu gani? Mlango alioingia ni mlango wake sahihi. Manake chochote anachokifanya ndani ya ofisi, aidha ameambiwa atatoka saa 4 usiku, aidha atatoka saa 2 usiku, aidha ataambiwa atakesha, hatolalamika kwa sababu mlango alioingilia ni mlango wake sahihi. Na vitu ambavyo viko ndani ya kazi vitaanza kufanya sawa sawa na yeye anavyovilazimisha au anavyovisemesha viweze kufanya. Ni kwa sababu gani? Sauti yake inasikilizwa na kondoo waliopo ndani. Swala la kujiuliza, zizi ambalo uliopo, ambalo nasema zizi inawezekana ni kazi yako, zizi inawezekana ni biashara yako. Je, kondoo waliokuwepo ndani ya hilo zizi wanaisikia sauti yako? Ukiwaambia tutoke nje wanatoka? Ukiambiwa tulale wanalala? Ukiambiwa tuondoke wanaondoka? Vitu vina respond kutokana na vile unavyofanya ama havirespond kutokana na vile unavyofanya. Ukianza kujua vitu haviendi sawa sawa na vile unavyovicommand, unavyovisemesha, ujue kabisa kwamba Hilo zizi sio la kwako. Ulitumia dirisha kuingia zizini, haukutumia mlango. Laiti ungetumia mlango sahihi, ulitakiwa kuwepo kwenye zizi sahihi, na zizi lilitakiwa kondoo ambao wako ndani waweze kuitii sauti yako. Lakini swala la kujiuliza, kwa nini hawatii sauti yangu? Ni kwa sababu zizi uliloingia sio sehemu yake. Biblia inaendelea inasema hivi, bawabu akifika, bawabu humfungulia huyo na kondoo humsikia sauti yake. Bawabu ni yule mlinzi wa kwenye mlango. Manake kila mlango kuna mtu ambaye anausimamia. Kila mlango kuna malaika ambaye yupo kusimamia. Kwenye kila biashara kuna malaika ambaye anaufungua huo mlango. Hauna haja ya kusukuma. The moment umefika katika huo mlango, bawabu atakufungulia tu mlango, kwa sababu anajua wewe ndiye bosi wake, wewe ndiye mmiliki wa huo mlango. Maana nyingine, kuna mabawabu ambao hawana kazi za kufanya. Kwa sababu gani? Anayetakiwa kufunguliwa mlango hajafika kwenye mlango. Wote wanaofika kwenye hiyo milango sio watu sahihi, kwa sababu bawabu akizisikia sauti zake haoni kama ni wamiliki wa huo mlango. Anawajua kabisa hawa sio, hawa ni milango mingine wanatakiwa kwenda, lakini katika hili zizi huyu anayepiga hodi siye mmiliki wa huu mlango. Ni kwa sababu gani? Bawabu yupo kukufungulia. Malaika yupo kwa ajili ya kufungua mlango wako. Kuna mlango wako mkubwa sana Mungu ameuandaa. Kuna mlango wako wa kazi mkubwa sana Mungu ameuandaa. Lakini Mungu alipomweka malaika kufungulia mlango, kadiri anavyosubiria uweze kutoka ama uweze kufika, haufiki kwenye huo mlango. Uko unapambana na madirisha ya watu wengine, kwa sababu milango unayoendea hiyo milango ina watu wenyewe. Kwa hiyo unapambana kupita kwenye madirisha uweze kuingia kwenye kazi ama biashara za watu wengine ambazo Mungu hajakuumbia nazo, na mwishowe hakuna kinachotokea, hakuna respond inayotokea. Unafanya biashara ya viatu wakati wewe umepewa biashara ya matofali. Mwisho utaanza kuvaa viatu vyote, vingine ni vidogo utaanza kugawa, vingine ni vikubwa utaanza kugawa. Utaichukia biashara ya viatu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu zizi ulilolingia halikuwa zizi lako. Haukutumia mlango. Laiti ungefika kwenye ule mlango, bawabu asingekufungulia, kwa sababu bawabu angesema huu mlango sio wa kwako, hii sauti ninayoisikia sio ya vitu ambavyo viko ndani. Maana yake kondoo hawawezi kukutii, hata kama nitakufungulia, kondoo hawawezi kukutii kwa sababu sauti ambayo ninaisikia hata hawa kondoo ndani hawawezi kuitii. Kuna vitu vingi tunavifanya na havitutii, sio kwa sababu hivyo vitu ni vibaya, hapana. Kwa watu wengine wakivifanya vinatoa matokeo mazuri sana, lakini kwako wewe hata ufanye kwa kiwango gani huwezi kupata matokeo mazuri. Ni kwa sababu gani? Sauti yako haitambuliki kwenye vile vitu. Mungu amekuumbia sauti yako kutambulika sehemu fulani, na kama hiyo sauti haijatambulika, assurance ya kwanza, lazima huo mlango ufunguke kwa ajili yako. Ndio yule mtu ambaye unaingia, Mungu alikuumbia kwa ajili ya kazi. Ofisi unayopeleka CV yako, the moment unaacha CV, yule dada ama yule kaka wa pale reception anaanza kusema kabisa, hii kazi umeipata, hii kazi ilikuwa inasubiria mtu kama wewe. Unashangaa, kwani mimi nimefanya kitu gani? Unaenda kwenye interview, panel nzima inasema tulikuwa tunamsubiria mtu kama wewe. Ni kwa sababu gani? Huo mlango ni mlango wako sahihi. Huo mlango umefunguliwa kwa mtu sahihi. Huo mlango ulikuwa unakusubiria wewe muda wote. Maana nyingine wote waliokuwa wanafika pale, bawabu anawafungia mlango, anawaambia katika hii kazi nyinyi hamstahili kuwepo katika hii kazi, nendeni kwenye kazi zingine, ama nendeni mkawe walimu au mkawe wafanyabiashara, lakini sio watu wa kukaa ofisini. Ni kwa sababu gani? Kila mlango una mmiliki wake. Asubuhi ya leo Mungu akakupe nuru, Mungu akakupe kibali, Mungu akakuonyeshe ile nyota yako. Utakapokwenda kugonga kwenye mlango wako sahihi, mlango wako ukafunguke katika jina la Yesu. Watu wakakupokee katika jina la Yesu. Watu wakaone value ambayo iko ndani yako, ambayo ilikuwa unaitafuta kwa muda mrefu huo mlango, lakini Mungu akakupe huo mlango katika jina la Yesu. Kama ni mfanyabiashara, Mungu akakupeleke kwenye biashara sahihi. Hata kama wengine wote wanaiacha hiyo biashara, lakini wewe unajua kabisa bawabu wangu yuko hapa katika huu mlango.
Malaika wangu ananisubiria tu nifike katika huu mlango, lakini huu mlango tayari ushafunguliwa kwa ajili yangu. Kama ni mtumishi wa Mungu, ukajue kabisa ninachokifanya vyote havina maana, lakini mlango wangu wa mimi kuweza kutoboa, mlango wangu wa mimi kuweza kusonga mbele upo katika kumtumikia Mungu 100%. Na Mungu akakuonyeshe mapema kabla muda hujaenda. Kwa sababu gani? Kama bawabu hatakufungulia, kuna kondoo mule ndani wanahitajika kupelekwa kwenye malisho, hawatakwenda. Kuna kipindi kondoo wataanza kuleta fujo, lakini wanaleta fujo ni kwa sababu anastahili kuwatoa wale kondoo hajafunguliwa mlango. Vitu vyako inawezekana ukaja mlango unafunguliwa, una miaka 80. Kuna watu wengi sana walitakiwa kuwa wateja wako, kuwa customers wako, lakini walishindwa. Maanake kuna bidhaa, kuna aina ya bidhaa waliikosa, kuna aina ya huduma waliikosa. Kwa sababu gani? Kuna sauti walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu, hiyo sauti imechelewa sana, akaja mwivi akawapeleka sehemu ambayo sio sahihi. Kama hujamtumikia Mungu na Mungu amekuita kwenye huduma, maanake Mungu hatoacha kukupigia kelele. Lakini utafika miaka 80, inawezekana Mungu alikupanga uweze kutanuka Tanzania kwa ukubwa sana, uweze kutanuka Dodoma kwa ukubwa sana. Kuchelewa kwako, unakuja kujua mlango wako ni kwenye huduma, unaanza, lakini yale matokeo hayaji. Ni kwa sababu gani? Roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Lakini asubuhi ya leo Mungu akakupe uwezo, Mungu akakupe macho, utambue mlango wako kwa haraka. Bawabu yupo anakusubiria. Bawabu hawezi kutoka na kuanza kukutafuta, ila bawabu amekaa kwenye mlango, anasubiria uingie, anasubiria ufike, ugonge, akufungulie. Mungu akakupe macho ya rohoni, Mungu akakupe uwezo ukaujue mlango wako kwa haraka. Huu mwaka usiishe ukaujue mlango wako unaotakiwa kuingia. Huu mwaka usiende bila kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuumbia kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Mungu anakuwazia mema na kuna kondoo wanasubiri sauti yako. Bibi yangu inaniambia, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Imagine, huyu mmiliki, kuna kondoo wako ndani. Inawezekana hata yeye hakuwa anajua kwamba kuna kondoo wako ndani, lakini kwa sababu yuko katika mlango sahihi, atashangaa anapoingia kwenye ile biashara, anaanza kuuza pipi, pipi zinampa faida. Anaanza kuuza karanga, karanga zinaanza kumpa faida. Anaanza kuuza mafuta, mafuta anaanza kumpa faida. Ni kwa sababu gani? Mlango wa duka ulikuwa unamsubiria yeye, na pipi zinasikia sauti yake. Pipi zitarespondi kuleta wateja kwa sababu ya sauti yake. Kuna wateja wataacha maduka mengine yote, watafuata duka lako kununua pipi. Ni kwa sababu gani? Kuna sauti yako wameisikia. Wazazi wenye watoto wadogo wanajua kuna duka watoto wanapenda kwenda kununua pipi. Sio maduka mengine hamna, lakini kuna duka moja wanapenda kwenda kununua pipi. Ni kwa sababu gani? Hilo duka kuna sauti watoto wanaijua ya hiyo mwenye duka. Kuna kitu kinawavutia. Mungu ameandaa usumaku kwenye biashara yako. Kama ni mlango wa biashara, hiyo sumaku ni kama sauti. Hiyo usumaku itaanza kuvuta watu, itaanza kuvuta watu, itaanza kuvuta watu. Watu wataanza kuja. Kwa sababu gani? Wanakufuata wewe. Kuna sauti yako wameisikia na wanakuja kwa ajili yako. Unashangaa unaanza huduma katika mazingira magumu sana, lakini baada ya muda Mungu anakusogeza. Umeanza na watu wawili, Mungu anakusogeza. Unafika watu watano, Mungu anakusogeza. Unafika watu 10, Mungu anakusogeza. Mwishowe unakuwa church kubwa, a mega church. Ni kwa sababu gani? Uliitii sauti ya Mungu na mlango wako ukafunguliwa, na kondoo wanaotakiwa kukufuata wakaja na kujaa. Wapendwa, sio kila mtu ameumbiwa kuja kwenye biashara yako. Watumishi wenzangu, sio kila mtu ameumbiwa kuja kwenye huduma yako. Hapana, kuna kondoo maalum wanaojua sauti yako, watakuja kwenye kanisa lako. Muda mwingine moyo wako usiumie sana kwa sababu una watu wachache. Hao ndio wanaoisikia sauti yako. Muda mwingine na wewe usijisifu sana kwa sababu una watu wengi. Hao ndio waliosikia sauti yako. Muda mwingine kama ni kitu chako sahihi, fanya kwa moyo wako wote.
Kwa sababu kadiri ambavyo unafanya kwa moyo wako wote, kuna makondoo wengine wako kwenye mazizi mengine, waliibiwa na wale wezi waliopita madirishani, wataisikia sauti yako, wataanza kurudi kwenye zizi lako, na mwishowe zizi lako litajaa tu. Kwa hiyo muda mwingine usiwe na shaka kwa sababu biashara yako ni ndogo. Endelea kufanya kama mlango bawabu amekufungulia, yule malaika ameufungua huo mlango, hakuna atakayeufunga. Zizi lako litaendelea kujaa siku hadi siku, kwa sababu wako kondoo walioibiwa na wezi waliopita madirishani, wataanza kukimbia kwenye mazizi yao, watakuja kwenye zizi lako. Ninaongea na mtu ambaye unasema nimefanya hii biashara miaka mingi sana, kila mwaka napata hasara, ninakopa sana ili niendeshe hii biashara. Mpendwa, kama Mungu alikufungulia huo mlango, usiache hiyo biashara. Endelea kuifanya hiyo biashara kwa nguvu zako zote, wekeza mawazo yako yote. Kama ulikopa jana, kakope tena, wekeza tena, iweke tena. Ni kwa sababu gani? Huo mlango hakuna mwingine aliyefunguliwa, ni wewe peke yako umefunguliwa huo mlango, na Mungu ataanza kuleta wale kondoo waliotakiwa kuja kwenye hilo zizi. Biblia inasema hivi, bawabu akamfungulia mlango. Bawabu alimjua huyu ndiye mmiliki wa hili zizi. Bawabu alijua hakuna mmiliki mwingine ila ni huyu peke yake. Huo mlango wa kazi kama Mungu amefungua, hata kama umeanza kama kibarua, huo mlango Mungu amefungua kwa ajili yako. Taratibu taratibu utaanza kusogea, taratibu utaanza kuongezeka, taratibu milango itaanza kufunguliwa. Ni kwa sababu gani? Aliyefungua huo mlango ni Mungu mwenyewe, na anayetakiwa kupita katika huo mlango ni wewe uliyepita. Hata kama umeanza na kondoo wachache, jua kabisa kondoo ataongezeka katika kazi yako. Ni kwa sababu gani? Kondoo wanaisikia sauti. Walikuwa wanaisubiria sauti ya mtu mmoja ambaye amepita katika mlango, ambaye ndiye mchungaji wao, ambaye ndiye mwenye zizi. Na kwa sababu umetii kupita katika huo mlango, kondoo wataanza kujaa. Ninaposema kondoo, ni zile favor zitaanza kuongezeka. Zitaanza kuongezeka. Mnashangaa mko wafanyakazi 100, lakini peke yako ndiye unapewa safari za kusafiri. Peke yako unaitwa kwenye vikao, peke yako unaambiwa unaonaje hii proposal, peke yako unaanza kuipresent kampuni yako. Ni kwa sababu gani? Kondoo wameisikia sauti yako. Watumishi wenzangu, usiwe na shaka, wapo kondoo zako, wapo kondoo zako, na kondoo zako walikuwa wanaisubiria hiyo sauti. Usichelewe sana kuanza huduma, anza hapo hapo katika huo huo udogo, anza. Kama Mungu ameufungua huo mlango, anza, kwa sababu iwapo kondoo wanaoisubiria sauti yako, na sauti yako akianza kuisikia, wataanza kukutafuta popote ulipo. Aidha uko mjini watakutafuta, aidha uko polini watakutafuta, aidha umejificha wapi watakutafuta, kwa sababu kila kondoo ana sauti anayoitafuta. Bibi yangu inaniambia, na huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Manake kuna hatua hawa kondoo wanaitamani kila siku kufika, lakini hawawezi kufika kwa sababu anayetakiwa kuwaongoza hayupo. Wapendwa, kuna watu breakthrough yao ipo wakianza kuambatana na wewe. Kuna watu breakthrough yao ipo wakianza kufanya hiyo biashara. Kuna watu breakthrough yao ipo wakianza kuingia ndani ya hiyo ofisi. Siku zote wanatakiwa waanze, alafu mlango ufunguliwe. Biblia inasema hivi, huwapeleka nje. Manake hawa kondoo tatizo sio miguu, hawa kondoo tatizo sio akili, wanasubiria mtu kwanza wa kuwatoa nje. Wapendwa, kuna biashara nyingi zinatakiwa kujulikana kimataifa. Kuna biashara nyingi zinatakiwa zijulikane duniani kote. Hakuna atakayeweza kuzipeleka hizo biashara kutoka Tanzania kama wewe mlango wako uliofunguliwa hautaki kuingia katika hiyo biashara. Kuna kazi nyingi sana zinatakiwa ziwe na ma-CEO wakubwa, zinatakiwa zifanyike kwa ukubwa sana. Hizo kazi haziwezi kuwa katika huo ukubwa, au hiyo kampuni haiwezi kuwa katika kiwango hiko kikubwa, kwa sababu kuna CEO mmoja wa aina fulani hayupo kwenye hiyo taasisi au hayupo kwenye hiyo kampuni, na kwa maana hiyo, hiyo kampuni inabaki kuwa local. Wanajua tu watu wa pale mtaani, watu wa wilayani, ikizidi sana kwenye mkoa, lakini haijulikani hata Tanzania nzima, haijulikani hata Afrika nzima. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja anatakiwa kuitoa nje, hajaingia ndani ya hiyo biashara, hajaingia ndani ya hiyo kazi. Mungu akakupe macho ukaujue mlango wako siku ya leo. Mungu akakupe macho ukaufahamu mlango wako siku ya leo. Hii siku isiishe bila kujua mlango ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Ukaingie na kuanza kutoa vitu nje, na kuanza kuvipeleka vitu nje, na kuanza kuitangaza kampuni nje, na kuanza kuitangaza biashara nje, na kuanza kuitangaza hiyo huduma nje. Kadri ambavyo utakuwa unawahudumia watu, Mungu anazidisha nguvu ndani yako. Miujiza inaanza kufanyika kwa mikono yako, miujiza na zile sign and wonders zinaanza kufanyika. Watu wanaanza wenyewe kusema huduma fulani kuna Mungu, huduma fulani tumeona Mungu akitenda, Mungu akifanya, nimefunguliwa hiki, nimepona hiki. Habari zinaanza kusambaa. Ni kwa sababu ulitii kupita katika huo mlango. Sauti yako kuna watu wamesikia. Bibi yangu anasema, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Imagine, yeye ndiye anatakiwa kuwatoa kondoo wote nje, alafu anatakiwa kuwatangulia. Huyo ambaye alikuwa haujui mlango, huyo ambaye siku zote alikuwa anautafuta mlango, eti baada ya mlango kufunguliwa, sasa hivi yeye ndo anakuwa kiongozi. Huyo ni Mungu wa ajabu sana. Kumbe Mungu alikuwa anakusubiria ujue mlango wako, ujue mlango ambao umekusudiwa, kusudi lake kwako. Alafu sauti yako, wale kondoo, ingawa ni makondoo wako wengi, lakini hawawezi kuwa na kiongozi, wanakusubiria wewe. Ambapo huyu mtu nayeongea naye sasa hivi anajiona ni mdhaifu kabisa, anajiona ametafuta kazi miaka 7 hajapata, anajiona ametafuta mtoto miaka mingi hajapata. Mungu anasema hivi, hicho utakachokizaa atakuwa kiongozi, huyo utakayemzaa atawaongoza watu. Hiyo kazi utakayoenda kuipata baada ya muda, ile kazi itakuwa inakutegemea wewe. Ile taasisi itakuwa inakutegemea wewe. Mawazo yako ndiyo yatakayoisogeza taasisi. Mawazo yako ndiyo yatasababisha hii taasisi iweze kukimbia kwa kiwango kikubwa. Inakusubiria wewe. Bibi yangu inaniambia hivi, na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake. Wapendwa, biashara itakufuata tu, fedha itakufuata tu. Fedha inatii sauti yako, biashara inatii sauti yako. Walioitwa kwa ajili yako wataitii sauti yako. Ukiwa na waumini ndani ya kanisa ama kwenye huduma yako, unawaambia fanya hiki, hawafanyi, jua kabisa hao sio wa kwako. Subiri zizi lingine lifunguliwe, wataenda, kwa sababu huko ndipo walipoitiwa. Wale wa kwako wataitii sauti yako. Kiongozi ni kiongozi tu. Ukianza kuwa huko ofisini, wewe ni CEO, unamwambia mtu futa hapa ambaye anatakiwa kufuta, hafuti, jua kabisa huyo sio wa kwako. Hiyo sauti yako haitii. Kuna sauti anayoitii. Ukiingia ndani ya nyumba, mume ukimwambia mke fanya hiki, mke afanye, mnabishana, jua kabisa hiyo sauti sio ya kwake. Wewe mke ukianza kuwa unamshauri mume wako kitu fulani, kila siku ni ugomvi, jua kuna sauti sio ya kwake. Ingekuwa ni sauti yake angeitii. Biblia inasema hivi, hawa kondoo wanaijua sauti ya huyu kiongozi wao, nao humfuata. Akiwaambia twendeni kushoto, wataenda kushoto. Akiwaambia turudi nyuma, watarudi nyuma. Akiwaambia twendeni kulia, wataenda kulia. Akiwaambia tunaenda mbele, hata kama kuna moto, wataenda mbele, kwa sababu wanaitii sauti ya kiongozi wao. Swala la kujiuliza, sauti yako unaijua? Sauti yako kwa wale unaowaongoza wanaitii? Sauti yako kwenye hiyo biashara, biashara inakutii? Ukiwekeza mtaji wa shilingi milioni 10, je, biashara inatoa milioni 10 na zaidi? Yeah. Ukienda kazini, ukifanya kazi sana, kazi inakutii kukulipa sawasawa na muda wako na nguvu zako unazozifanya. Kitu gani kinaijua sauti yako? Kitu gani inatii sauti yako? Ukianza kuona sauti yako hakuna anayeitii, vitu havirespond kutokana na vitu unavyovifanya, muombe Mungu akuonyeshe. Na kama ni hapo hapo, Mungu akupe uvumilivu, kwa sababu inawezekana Mungu anakuandaa kwa kitu kikubwa ambacho amekiandaa mbele yako.
Usije ukatoka kwenye mlango wako sahihi ukakimbilia milango mingine, ambapo katika hiyo milango mingine wewe bawabu hakutambui, anawatambua watu wengine. Ukimalizia mstari wa 5 anasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Tuna kazi nyingi sana zinawakimbia watu. Sio watu wanazikimbia kazi, kazi zinawakimbia watu. Tuna biashara nyingi sana zinawakimbia watu. Sio kwamba watu wanazikimbia biashara, hapana. Biashara zinawakimbia watu. Ni kwa sababu gani? Uliingia kwenye zizi ambalo sio la kwako. Ukiwa na zizi lako, kondoo watakusikia tu, hawatakukimbia. Ukiingia kwenye kitu chako sahihi, utaona maelewano, utaona favor, utaona kibali, kwa sababu uko sehemu sahihi. Ni maombi yangu siku ya leo, usije ukajuta baada ya vitu kuharibika. Usije ukafanya maamuzi vitu vingi vimeshakwama, itakuwa haina maana kwako, ila ukafanye vitu sawasawa na muda na wakati na katika kitu sahihi ambacho Mungu amekuumbia. Isije ukaanza kuuza vitenge, kumbe Mungu amekupokea uanze kuuze vyungu. Usije ukawa unauza nguo, kumbe Mungu amekuplania uuze viatu. Usije ukawa mtumishi, kumbe Mungu akikuangalia unapaswa kuwa mfanyabiashara. Utapoteza muda na utaumia. Sauti yako haipo kwenye huduma, iko kwenye biashara. Isije kawa wewe ni mfanyabiashara lakini ni mwalimu wa sekondari. Sauti yako haipo kwa wanafunzi, sauti yako iko kwa wateja wanaisubiria. Usichelewe kuingia kwenye mlango wako. Itambue sauti yako, na sauti yako inatakiwa kukaa wapi? Sauti yako inatakiwa kusikilizwa na nani? Sauti yako inatakiwa iende kwa nani? Kabla muda wako haujachelewa. Ninatamani niombe na mtu mmoja, Mungu akamfungulie neema ya kujua pale alipo na sauti yake inapotakiwa kwenda. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mtoto anayekusikiliza. Asante kwa huyo ambaye Mungu ameacha muda wake na kazi zake akaamua kukusikiliza wewe. Baba, katika huu muda ambao ameutenga na kukupa, Mungu ukampe neema, ukamfunulie akaone, ukamfunulie akajue sehemu ambayo umemuitia katika maisha yake. Ule mlango ambao umekusudia ukafunguke kwa ajili yake, akafunguliwe na huyo bawabu. Akafunguliwe na huyo bawabu. Atakapofika katika huo mlango, huo mlango ukafunguliwe, kwa sababu yuko sehemu sahihi katika kufanya kitu sahihi. Wako ambao milango yao ni katika kazi maofisini wakaajiriwe, Baba ukawafungulie hiyo milango. Wako ambao biashara ndiyo milango yao, Baba ukawafungulie hiyo biashara. Wako ambao umewaita kwenye huduma mbalimbali, wengine wana angels, wengine wanahudumia watoto mitaani, wengine wanafanya shughuli mbalimbali, na wengine umewaita madhabahuni. Baba, kila mmoja katika mlango wake ukampe neema ya kuutambua kabla muda hujaisha, kabla Mungu hujamuita kutoka hapa duniani, akalitimize kusudi lake, kwa sababu sauti yake umeitengeneza makusudi kwa ajili ya huo mlango. Kuna watu wanasubiria mlango ufunguliwe ili waweze kuja kwake, waweze kufanya kazi na yeye, waweze kumpa scholarship, waweze kumpa mitaji, waweze kumpa connection, lakini huyo mtu hayupo katika mlango ulio sahihi. Baba, ukaifungue hiyo milango katika maisha yako siku ya leo. Maisha yao yakabadilike kwa sababu wameujua mlango sahihi na wamejua sauti yao inatakiwa iende wapi na ikakae wapi. Wawezeshe na wakuwapigania Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Walinde kwa wingu lako, walinde Baba, wale malaika zako watembee nao mchana na usiku, wakiwazunguka pande zote kwa utukufu wa jina lako. Favor yako iende pamoja nao asubuhi ya leo, wanapoingia makazini kwao, wanapoingia kwenye shughuli zao, Baba, favor yako iende pamoja nao. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi Mungu awabariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba ambayo iko hapo chini, 0742 2222 82. Hiyo ndio namba yetu. Unaweza ukatuma sadaka yako ukamshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya siku ya leo. Mungu awabariki. Amen.